Nimelala usingizi wa maisha.
Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ondoa jembe lako na koleo lako, ukanifukie kwa mkono wako. Ndugu yangu nitazame.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika ibada hii ya misa takatifu tunapomsindikiza ndugu yetu marehemu Veronica ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumhamisha katika dunia hii. Napenda tutoe fahamu pole kwa mmeo wa marehemu, watoto, jamaa, ndugu na marafiki na waumini wote wa kigango cha Nyachenda kwa kuondokewa na mpendwa huyu Veronica. Poleni sana. Basi tukiwa na nia hiyo, tukiongozwa na jicho la kiimani katika kuupokea msiba huu, naomba tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwana walikufa na kufufuka, na kuomba mjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Veronica aliyelala katika Kristo apate furaha kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Roho zao wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao. Bali wao wenyewe wamo katika amani, kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa, na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo watapokea wingi wa neema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamemstahili kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Paulo kwa Wathesalonike. Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 hadi mstari wa 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo ya mbingu uliyawafunulia watoto wachanga. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Halafu hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo tumekusanyika saa hii humu kanisani kwa nia ya kumsindikiza ndugu yetu, mama yetu, jamaa yetu katika Kristo, Veronica, ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake kwa njia hii ya kifo. Kwetu sisi wa Kristo, kifo ni daraja la kuamkia uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu. Na kifo hakikuanza leo. Kifo kimeanza tangu pale wazazi wetu wa kwanza walipomwacha Mwenyezi Mungu. Tumesikia katika somo la Injili jinsi Bwana wetu Yesu Kristo naye alivyokumbana na tukio kama hili alipokielekea katika mji uitwao Naini. Watu walikuwa wakipita wamebeba jeneza, akawaona na akawaambia, simameni. Na mara wakasimama. Yeye kwa kutumia nguvu zake za kimungu basi aliweza kumrudishia uhai kijana huyu aliyekuwa amekufa. Tunaona wazi kuwa watu walipatwa na mshangao mkubwa, lakini walianza kumtukuza Mungu kwa makuu hayo aliyoyatenda Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu ana makubwa. Sisi tulifanya kadiri ya uwezo wetu kuweza kunusuru maisha yake kama binadamu. Waganga walifanya sehemu yao, familia na wengine wengi, kwa lengo la kutaka kunusuru maisha yake, lakini tayari Mungu alikuwa ameshampangia siku yake, na hivi tunashuhudia jana amemwita kwake. Sisi tunaambiwa tumshukuru Mungu katika kila nini, kila jambo, kwa sababu haya ndiyo mapenzi yake. Na hivi tumshukuru Mungu kwa kumwita kwake. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyomjalia ndugu yetu Veronica kwa kipindi chote ambacho ameweza kuishi hapa duniani. Ninaamini kabisa kwamba sisi sote ni maua. Ni maua ya nani? Ni maua ya Mwenyezi Mungu. Na maua haya yananyauka, kila ua linanyauka kwa wakati wake. Kumbe kwa maana hiyo hatuna budi kusema asante kwa Mungu kwa zawadi ya uhai aliyomjalia ndugu yetu huyu Veronica. Na hivi basi tunapoendelea kuomboleza kifo chake, tunatambua kuwa tutahuzunika kwa sababu tulimpenda, tulimtegemea katika mengi, lakini huzuni yetu hiyo basi itulizwe na neno la Mungu, itulizwe kabisa na neno la Mungu ambalo tumesikiliza katika maandiko matakatifu kwamba Kristu alionja kifo akafufuka. Na hivi kama Kristu alionja kifo akafufuka, Naamini na sisi kwa vile ni wafuasi wa Kristo, iko siku Kristo atatufufua na kuweza kutukutanisha na ndugu zetu wapendwa hawa ambao tayari wanatutangulia kwenda kutuandalia makao huko mbinguni. Kwa hiyo tuendelee kumwombea huyu mama yetu aliyetutangulia ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumweka mahala pema peponi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusimame tukiri. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu wapendwa, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo yetu na ambaye Mungu alimfufua katika wafu. Tumuombee marehemu wetu Veronika alimhamisha katika ulimwengu huu, watakase na makosa yote ya dhambi na kuwapokea katika ufalme wako wa mbinguni. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uyakamilishe ndani yake ulioyaanzisha katika ubatizo wake. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake hapa duniani.
Twakuomba utusikie.
Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu huyu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tunzo kwa mema yao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Bwana, wape marehemu wote raha ya milele na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani ya mfufuka Bwana wetu.
Amina.
Wapendezwa na dhabihu zako, kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, unipe moyo radhi wa usiniondolee Roho Mtakatifu. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu zako, kutoka kwa moyo mnyofu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana upokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lako takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba kwa ibada ya dhabihu hizi kwa ajili ya huyu mtumishi wako Veronika apate kuokoka na kukuwa kutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema. Tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele.
Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukiisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunabomolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusaidia kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Lola na waklelo wote. Umkumbuke mtumishi wako Veronica uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Mkumbuke pia ndugu zetu wengine marehemu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Na sasa kwa kusikia agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kuwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa neema yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri la ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima kwa milele.
Amen.
Cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Chakula tayari kimeandaliwa mezani pa Bwana, sote twaalikwa. Chakula tayari kimeandaliwa mezani pa Bwana, sote twaalikwa. Wale wewe
Sauti yangu uliyoipenda sana, tangu sasa unisikii tena. Ndugu yangu nitazame leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi. Nitafuata daima kwangu, jicho langu linakutazama Bwana wangu. Bwana wangu, Niondolee shida na mateso haya, moyo wangu unakutazama Bwana, wewe ni ngao yangu. Naamini wewe Bwana, ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu. Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Bwana wangu, fungua sikio lako, sikia sauti yangu, macho yako tazame kilio changu, Bwana wangu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, wewe Bwana, Bwana wangu milele yote. Bwana wangu, fungua sikio lako, sikia sauti yangu, macho yako, macho yako tazame kilio changu, Bwana wangu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, wewe Bwana, heshima Bwana wangu milele yote. Kila siku ninasongwa na maneno ya dhihaka, Bwana wangu, wote wamenikimbia, njoo Bwana uniokoe. Hivyo Bwana anavyonisonga ili nijitenge nawe, kamwe siwezi kabisa. Bwana wangu, Nitakuwa nawe Bwana wangu, Mwokozi wa moyo wangu. Nami ni wewe Bwana, ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu, utazame udhaifu wa moyo wangu. Bwana wangu, fungua sikio lako, usikie sauti yangu, macho yako utazame kilio changu. Niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, niishi na Bwana wangu milele yote. Bwana wangu, fungua sikio lako, usikie sauti yangu, macho yako utazame kilio changu. Niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, niishi na Bwana wangu milele yote. Ulikufa pale msalabani kwa ajili yangu. Ninakushukuru kwa kunionyesha pendo lako la ajabu. Nami ni wewe Bwana, ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu. Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Bwana wangu, fungua sikio lako, usikie sauti yangu, macho yako utazame kilio changu. Niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, niishi na Bwana wangu milele yote. Ee Bwana, giza limeyafunika macho yangu, sioni mbali. Unishike mkono wako, niweke kwenye nuru yako. Ee Bwana, giza limeyafunika macho yangu, sioni mbali. Unishike mkono wako, niweke kwenye nuru yako. Nikizitazama pande kuu zako za dunia, naona majeshi yamenizunguka. Nikizitazama pande kuu zako za dunia, naona majeshi yamenizunguka. Mimi mwanadamu ninateseka sana, ninalia kwa uchungu, Baba nisamehe. Ee Bwana, giza limeyafunika macho yangu, sioni mbali. Unishike mkono wako, niweke kwenye nuru yako. Ee Bwana, giza limeyafunika macho yangu, sioni mbali. Unishike mkono wako, niweke kwenye nuru yako. Nikizitazama pande kuu zako za dunia, Nikizitazama pande kuu zako za dunia, naona majeshi yamenizunguka.
Ulimwengu umekusanyika hapa kwa ajili yako, tunatoa heshima yetu ya mwisho kwa ajili yako. Umefanya kazi yako na umeikamilisha, naye Mungu amependezwa kwake kukupumzisha. Ufurahi, ufurahi milele, milele, milele. Na sasa ndugu, kwa heri, lala pema ya milele. Tunakutolea heshima yetu ya mwisho, wewe uliyetangulia. Tunamshukuru Mungu kwa maisha haya aliyokujalia. Dunia hii ni safari, ni njia tunapitia. Tukishatimiza wajibu, nasi tutafuatia. Tukaunganike nao watakatifu wa mbinguni. Na sasa ndugu, kwa heri, lala pema ya milele.
Mapenzi hukushika wajitia pingu. Kweli kweli, mwishowe uwingu. Kweli kweli, mwishowe uwingu. Kweli kweli, mwishowe uwingu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba mwenye rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, Bwana wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, waombee wote wanaohuzunika kwa ajili ya kifo cha huyu ndugu yetu Veronica. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake ufufuke siku ya mwisho.
Na kumkaribisha akae nyumbani mwako.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba wale walioandaliwa kwa taratibu zingine za mashada na mishumaa wajongee hapa, na yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kutuongoza katika utaratibu basi aweze kuchukua nafasi yake.
Katibu, karibu wa kigango.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kipindi kinachofuata niombe nimkaribishe msoma historia ya marehemu aje aisome. Karibu.
Ifuatayo ni historia 66 kigango cha Kibuye, parokia ya Makere. Namba ya ubatizo 4821. Komunio ya kwanza tarehe 22 mwezi wa 6 1980. Kipaimara tarehe 5 mwezi wa 8 1982. Marehemu alifunga ndoa tarehe 5 mwezi wa 7 1985 katika kanisa Katoliki Nyachenda na Clementi Paulo Kazei. Namba ya shahada 1750. Marehemu alipata mpako mtakatifu Nyamasovu na hapa nyumbani alihudumiwa na baba paroko Lukasi Mashanya Paroko wa Makere. Elimu na ujuzi. Alianza shule mwaka 1975 na kumaliza mwaka 1981 katika shule ya msingi Nyachenda. Marehemu alisoma pia katika chuo cha dini na maendeleo Kasulu mwaka 1991 hadi 1993 ambapo alijifunza ufundi wa ushonaji, mafunzo ya ukunga, upishi na elimu ya jamii. Marehemu ameacha mgane, watoto 9, wa kiume 8 na wa kike 1, na wajukuu 15, wa kiume 6 na wa kike 9. Chanzo cha mauti. Marehemu alikuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo kupanuka ambao amedumu nao kwa muda wa miaka 4. Hospitali alizopatia huduma ni Kimwanya, Shunga, Nyamyusi, Heli Hospital, Victoria, Dr. Rehema, Maweni, Mtoi Burundi, na kwa mara ya mwisho alilazwa katika hospitali ya Nyarugusu Kempu tangu tarehe 9 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 19 mwezi wa 6 2023. Aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Hatimaye aliaga dunia tarehe 20 mwezi wa 6 2023 muda wa saa 11 jioni. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa watu mbalimbali waliosaidia kwa namna mbalimbali ili kuokoa maisha ya marehemu. Aidha, shukrani tunazitoa kwa madaktari, watu mbalimbali wakiwemo ndugu, jamaa, marafiki, majirani na madhehebu mbalimbali. Pia tunawashukuru waliojibidisha katika maombi. Shukrani pia tunazitoa kwa wote waliopo hapa, kwani baada ya kupata taarifa ya msiba huu kila mtu amejitaabisha kufika kuhudhuria. Tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Amina.
Basi taanza mgane, karibu kwa kuweka shada. Watoto wa marehemu na wake zao mkaribia.
Ulimwengu umekusanyika hapa kwa ajili yako, tunatoa heshima yetu ya mwisho kwa ajili yako.
Watoto wa marehemu, wake zao au na wenzao. Wajukuu wa marehemu mjongee karibu, wa kike na wa kiume.
Umefanya kazi yako na umeikamilisha,
Wajukuu wa kike na wa kiume. Shemeji zake na marehemu na wifi zake wote.
naye Mungu amependezwa kwake kukupumzisha.
Shemeji zake na marehemu na wifi zake wote. Watoto wake wa ubatizo kama wapo wajiandae.
Ufurahi, ufurahi milele, milele, milele. Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele.
Watoto wa ubatizo tayari, kaka zake na marehemu na wake zao.
Tunakutolea heshima yetu ya mwisho, wewe uliyetangulia.
Mstari shada. Kaka zake na marehemu na wake zao.
Tunamshukuru Mungu kwa maisha haya aliyokujalia.
Kaka zake na marehemu na wake zao.
Dunia hii ni safari, ni njia tunapitia.
Shangazi yake na marehemu na mjomba wake. Mjomba wake na marehemu
Tukishatimiza wajibu, nasi tutafuatia.
kama nimeona yupo.
Tukaunganike nao watakatifu wa mbinguni.
Shangazi yake na marehemu, mjomba wake na marehemu.
Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele.
Jirani zake na marehemu Jackson, Justin, Pelagius, Bruno. Kwa ajili ya jirani. Wageni kutoka sehemu mbalimbali kwa Viongozi wa madhehebu mbalimbali, viongozi wa madhehebu mbalimbali,
Usikumbuke tena dhambi ya ujana wako, akuvike taji lako upate uzima milele.
karibu. Asante. Viongozi wa halmashauri ya walei, okay.
Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele.
Viongozi wa halmashauri ya walei, wana mafundisho waliohudhuria mazishi haya, wawakilishi waje waweke shada. Tuliona watoto mmoja tu, kiongozi wa jumuiya husika, mwenyekiti wa jumuiya atoe shada. Tuwasaidieni hapa dada zake, lakini kama kutoa shada dada zake na marehemu na waume zao, karibu. Kutoa nafasi ya mwisho kwa Sabato, toa shada.
Hatukupenda tutengane nawe, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Tutoe muda, tutoe muda.
Ndugu, buriani ndugu, nenda salama ukatuombee, na sisi huku tunakuombea.
Asante. Mshahara huu mwimbaji utawekwa na mtu ambaye atashika picha. Mshumaa, naomba tuwachie mshumaa. Utaratibu utakuwa ni ule ule wa mshumaa, mwimbaji utaanza.
Nenda salama
Wekeni.
Ingie mshumaa.
ukatuombee, na sisi huku tunakuombea.
Washa hapo, washa.
Washa.
Ushauri wako tuliuhitaji, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Ndugu, buriani ndugu, nenda salama ukatuombee, na sisi huku tunakuombea.
Wekeni. Basi hebu tuomba tuweke.
Ndugu, buriani ndugu, nenda salama ukatuombee, na sisi huku tunakuombea.
Asante. Asante.
Umetuacha wakiwa ndugu yetu, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Takuwa tayari. Basi baada ya zoezi hili ni neno la shukrani
Ndugu, buriani ndugu, nenda salama.
kutoka kwa aliyeandaliwa kwa familia. Aliyeandaliwa, karibu kwa neno la shukrani.
Kristo.
Tumaini letu.
Familia ya Clement Paulo Kazei inawashukuru watu wote waliojitabisha kufika kumpumzisha huyu mama yetu. Tuwashukuru wote, lakini niombe tuendelee kushirikiana hata mahali pengine. Asanteni.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda mimi kuunganika na wote waliotangulia kutoa shukrani za dhati kwa nyote ambao wameshiriki katika kumsindikiza mama yetu, ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Sisi hatuna cha kuwalipa, atakayewalipa ni Mungu mwenyewe anayeona matendo yenu. Asanteni sana. Lakini zaidi ya hayo ninaendelea kutoa pole kwa mgane na ndugu wote wa marehemu, nikiamini kwamba basi tunaendelea kumwombea huyu ndugu yetu ambaye Mwenyezi Mungu amemwita kwake. Tusisahau kuendelea kuwatembelea na kuwatia moyo wafiwa na kuendelea kusali pamoja nao Ili basi msiba huu wauone kuwa ni jambo ambalo ni letu sote, na hivi lisiwakatishe tamaa katika kuendelea kuishi na kusaidiana katika maisha yao ya kila siku, bali waendelee kusaidiana wakishirikiana katika kila jambo kama vile walivyokuwa wakitenda katika uwepo wa huyu ndugu yetu ambaye. Mwisho niwatakie majonzi yenye matumaini siku zote, tukiamini kwamba ndugu yetu huyu ametutangulia tu, iko siku tutakuja kukutana naye huko mbinguni. Tumsifu Yesu. Tunaukimbilia Mtakatifu wa Mungu, usinyime tukuomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na